Kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Fundi Martin, stendi ya Mombasa, katika town ya Malindi. Na leo nimeamua, kwa sababu nimepata DM kadhaa katika Facebook, nimeamua nielezee wateja wangu na customer wangu kwa ujumla sababu kubwa iliyopelekea mpaka nikaingia mtandaoni. So kwa sababu nimeulizwa na wateja kadhaa hilo swali, mtu nataka ni clarify kila mtu aweze kuelewa kwa nini nimeingia TikTok, nimeingia Facebook na YouTube. Na jibu hivi, swali la kwanza niliulizwa kama ninafundisha, nimeanza kufundisha kazi watu kazi. So customer alikuwa ameniuliza hivyo, pengine ana mtoto anataka kujua hii kazi, lakini la hasha, sifundishi watu kazi katika kazi hii ya kutengeneza simu online. Sifundishi watu katika mitandao kazi ya kutengeneza simu. Sababu kubwa ya kuingia katika mtandao, nimetaka wateja wangu waweze kunipata kwa urahisi, na wale customers ambao wanapewa referrals kwangu, wale wanatumwa, wanaambiwa, wanaelezewa kuhusu Fundi Martin, waweze kunipata kwa urahisi. Mtu akiingia YouTube, ukisearch Fundi Martin unanipata mara moja, unapata pia zile kazi nafanya. Yaani unajua tayari huyu moja kwa moja ni fundi, si mambo ya kubahatisha. Ukiingia pia Facebook, YouTube, Facebook, TikTok pia utapatana na hiyo kazi ndio ninaifanya bado. Kwa hivyo ndugu zangu, marafiki zangu, nawaambia kwamba sababu kubwa ni kucreate awareness na watu waweze kunijua kwa kupitia ile kazi ninayoifanya. Mtu akiingia YouTube bila hata kuelezewa, hahitaji maelezo. Akiona video moja kwa moja anajua huyo ni fundi wa simu. Sawa sawa. Kwa hivyo wale ambao ni wageni, nawakaribisha mkaweze kusubscribe channel yangu ya YouTube. Pale YouTube follow, ukiingia TikTok follow, ukilike pia ni sawa, utakuwa una support kazi. Halafu wale wote ambao simu zinasumbua, una mtu unajua simu yake inamsumbua, mlete hapa kwa Fundi Martin. Nawakaribisha. You just feel at home na simu yako itakuwa safe na utasaidika. Mungu awasaidie.